Sura ya pili.
Kolosai sura ya 2 na mstari wa 14 nitasoma.
Ndiyo.
Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa
Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa
ya kutushtaki kwa hukumu zake,
ya kutushitaki kwa hukumu zake,
iliyokuwa na uadui kwetu,
iliyokuwa na uadui kwetu,
akaiondoa isiwepo tena.
angalia, akaiondoa isiwepo Isiwepo Sasa sikiliza, sikiliza.
Tena. Tena.
Mahakamani ni mahali ambapo kesi na mashtaka mbalimbali huamuliwa, si ndio?
Ndio.
Wanapaita kotini. Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Hapo ni mahali kesi zinaamuliwa. Unakuta pande mbili hawaelewani, kwa hiyo wanapeleka mahakamani, na anakuwepo mtu katika pande mbili hizo, anakuwepo mtu mmoja aliyetangulia kwenda kushtaki. Sema tena. Sasa unakuta ameenda kushtaki, halafu unakuta ile hati ya mashtaka Yesu ameiondoa, ameifuta. Vile vile shetani kuna vitu anakushtaki. Wazazi wako walifanya hivi, anakushtaki.
Yes.
Mume wako alifanya hivi, anakushtaki.
Ndio.
Ndugu zako alifanya hivi, anakushtaki.
Yes.
Sasa niko na habari njema ya kwamba Yesu ameondoa ile hati ya mashtaka.
Yes.
Yes.
Wakienda mahakamani hawakuoni tena. Wakienda gerezani hawaoni jina lako. Wakienda kwa mganga hawakuoni tena. Yesu anamfutia. Sema yes. Sema amina kwa Bwana.
Amina.
Ninatangaza mashtaka ulionalo, watakapoenda kuangalia hawatakuona tena jina lako. Jina la Yesu aliye hai. Sema amina kwa Bwana.
Amina.
Hey.
Akiisha kuifuta ile hati ya mashtaka tuliyokuwa tunashtakiwa kwayo, iliyo na uadui, ina uadui kati yako na Mungu.
Yes.
Hati ya mashtaka anasema akaiondoa. Sikiliza, kama kuna mtu anakushtaki, kesi kwa mahakamani, siku ya kwanza, ya pili umeenda umejieleza, umeenda mara ya pili, umepangia siku tena. Sasa ile hati ya mashtaka ikafutwa, na sio tu kufutwa, anasema ikaondolewa. Ikiondolewa maana yake hakuna kesi tena.
Tena.
Ukisikia neno imefutwa, kesi yako imefanyaje?
Imeisha.
Yaani ukisikia kesi yako imefutwa, maana yake imeisha. Sasa Yesu alienda mbali zaidi. Kesi sio tu imefutwa, akaiondoa, akaondoa ule waraka, akaondoa usiwepo tena. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, yeyote yuko mahali hapa na kuna mtu alipeleka waraka, kuna mtu alipeleka hati ya mashtaka, akaenda kwa mganga kwa ajili yako.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Ninatangaza ile hati ya mashtaka imefutwa kwa damu ya Yesu.
Amina.
Ninasema imefutwa kwa damu ya Yesu.
Amina.
Ninatangaza ushindi kwa jina la Yesu.
Amina.
Ninatangaza neema kwa jina la Yesu.
Amina.
Ninatangaza yeyote anayesimama kutushitaki kanisa hili
Yes.
Yes.
ati tusiongezeke, ninatangaza kwa jina la Yesu, hiyo hati imefutwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Usiogope kuzaa. Sema amina kwa Bwana.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Mimi nao wanne, taongeza wawili. Sema amen.
Amina.
Kanisa liongezeke, sema amen.
Amen.
Hati ya mashtaka imefanyaje?
Imefutwa.
Imefutwa.
Sasa watoto hao wanaongeza kanisa, kweli sio kweli?
Kweli.
Ongezeka. Na njia nyingine ni kuwakaribisha watu wakujue.
Yes.
Yesu akimfungua mtu, nenda kaulize akina Mariamu. Mariamu alitolewa pepo 7, akawa anafuatana na Yesu kila anapoenda. Ukimuuliza wewe Mariamu, hivi una akili lakini wewe muda wote uko na Yesu? Anawaambia sikilizeni, hamjui Yesu alikonitoa, yeye hamjui. Mimi ndo najua. Ndio maana ni wewe unajua Yesu kutoa wapi, ni wapi anakupeleka.
Amen.
Ukiwasikiliza watu watakuyumbisha.
Yes.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Ukiwasikia watu watakuyumbisha, watakupoteza. Hebu soma tena pale. Anasema anza mwanzo.
Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa
Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa,
ya kushtakiwa kwa hukumu zake,
anasema ya kushtakiwa kwa hukumu zake.
iliyokuwa na uadui kwetu,
Na hiyo hati ilikuwa na uadui kwetu.
akaiondoa isiwepo tena.
Angalia, akaiondoa isiwepo kwetu. Mwanzo aliifuta. Sasa jalada laweza futwa, lakini lipo. Kweli sio kweli?
Kweli.
Lipo pale. Ndio maana ushakuona mtu anaambiwa bwana, kesi yako imefutwa, anaondoka. Akifika barabarani tu maskari wanakamata tena. Jamani, si umesema tayari tena, anaingia tena. Ona mambo hayo. Lakini Yesu aliifuta, halafu akaiondoa,
Akaigongomea msalabani.
akaigongomea pale msalabani. Sema tena amen.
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 Sema tena amina.
Amina.
Amen.
Akaigongomea pale msalabani, maana yake isiwepo tena.
Yes. Tena
Nyosha mikono, sema ee Bwana Yesu.
15.
Ndio.
Akiisha kuzivua enzi na mamlaka
Sikiliza, anasema akiisha kuzivua enzi na mamlaka.
na kuziaibisha hadharani.
Angalia, na kuziaibisha hadharani. Ndio maana Yesu aliangikwa msalabani hadharani. Akisha kuzivua enzi na mamlaka, mamlaka iliyokuwa inakutesa akaivua tena hadharani.
Yes. Ndio. Yes.
Endelea, anasemaje?
Akiziongoza kwa ushindi wake wa shangwe.
Unasema?
Akiziongoza kwa ushindi.
Rudia tena mwanzo. Rudia tena 15.
Akisha kuzivua enzi na mamlaka.
Akisha kuzivua enzi na mamlaka. Hebu angalia, sikiliza. Maana yake mamlaka ni hali ya uwezo. Mamlaka ni kitu ambacho chenyewe kina mamlaka ya kufanya kitu. Jamani, huyu mtu ana mamlaka. Ndio maana katrafiki ni kembamba, kembamba, kadogo katrafiki. Ila kwa sababu tu kana mamlaka, kamevaa ile sare. Angalia, semitrela linakuja, kananyosha mkono, kanafanya hivi. Tena kako pembeni ya barabara, alafu kanafanya hivi. Hivi. Angalia. Hivi. Halafu lile semi matairi 10 na ngapi linakuja kaka kaka kaka. Linakula kona, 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 kona mpaka linasimama. Alafu aliyesimamisha kembamba. Mamlaka.
Yes.
Sema tena amen.
Amen.
Sasa Yesu alizivua zile mamlaka. Ndio maana hakuna mamlaka inayokuweza ukifahamu.
Yes.
Yes.
Ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu akupe kufahamu haki yako.
Amina.
Sema haki yako.
Haki yangu.
Haki yako.
Sema haki yangu.
Haki yangu.
Sema haki yangu.
Haki yangu.
Endelea tena hapo.
Na kuziaibisha hadharani.
Na kuziaibisha hadharani,
Akaziongoza kwa ushindi
akaziongoza kwa ushindi wa shangwe.
wa shangwe. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula.
Basi kuna kitu nalitafuta hapa, mbona sijasikia? Hebu mtu mwingine anisomee huu mstari wa 15.
Mstari wa 15 nasema, akiisha kuzivua enzi na mamlaka
Akisha kuzivua enzi na mamlaka,
na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri.
Angalia, na kuzifanya kuwa mkogo.
Kwa mkogo. Anasema kwa ujasiri.
Yes.
Sasa hizo zote ni tafasiri za Kiswahili. Sema amina.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sasa angalia, akazivua. Akazifanya nini? Akazifanya kwa nini? Kwa mkogo.
Kwa mkogo.
Anasema akazifanya kuwa mkogo kwa ujasiri. Mkogo ni hali kama kuandamana, kama maandamano hivi. Anasema akazishangiliza. Ndio maana sikiliza, nikuibie siri ambayo ulikuwa hujui. Wakati watu wanalia Yesu anapigwa msalabani, nikwambie, katika ulimwengu wa roho Yesu anashangilia.
Amina.
Watu wake wamefutiwa hata mashtaka.
Yes.
Yesu ana hujanielewa bado, sikiliza.
Eh.
Ndio maana maandiko yanasema wakati Yesu anapigwa mijeledi, Yesu anapigwa msalaba, wanawake wanamlilia, wanamwambia Yesu, tunakuhurumia sana, tunakuhurumia sana Yesu na huo msalaba. Lakini sikiliza, Yesu aliwaambia, sikilizeni wanawake wa Yerusalemu, msinililie mimi, jilieni ninyi na watoto wenu.
Ndio.
Mimi hapa nashangilia kwa sababu yako, hautahukumiwa tena, hata haiko juu yako tena.
Amina. Amina.
Ninatangaza neema juu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Angalia, akazishangiliza hadharani,
Yes.
Yes.
hadharani. Akazishangiliza hadharani. Ndio maana msalabani Yesu watu wanamhurumia Yesu, watu wanalia, lakini yeye kwa taarifa yako, sikiliza, akiwa msalabani anasema asante, watoto wangu hawatashtakiwa tena. Tena sikiliza, ili tuokolewe ilikuwa lazima Yesu afe msalabani. Ndio maana kifo cha Yesu ndio ushindi wetu. Sema amina.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Ndio maana Yesu aliwaambia Mafarisayo, hekalu hili nitalivunja kwa siku ngapi?
Moja.
Nitalijenga kwa siku ngapi?
Tatu.
Kwa siku tatu. Tena atalivunja mwenyewe na atalijenga mwenyewe.
Yes. Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Angalia anachosema. Maandiko yanasema Yesu alipokufa, alipokata roho, anasema Eloi Eloi lama sabakitani. Wale wanaomsulubisha wakasema, jamani, anamwita Elia nini aje msaidie. Kumbe Yesu anazishangiliza. Anashangilia pale, anasema watoto wangu wanafunguka.
Yes.
Anasema ndo naenda sasa kule chini, kwa sababu kufa kwa Yesu ndio njia ya kwenda kule chini kumnyang'anya funguo shetani za kuzimu na
Yes. Mamlaka.
sema tena
Amina.
Amen.
za mauti. Anaenda kule chini, anamkuta shetani, anamwambia leta funguo, leta funguo. Sema amina kwa Bwana.
Amina.
Leta funguo. Wewe nimekuja. Lakini kule juu duniani kule tunalia Yesu amekufa, Yesu amekufa. Kumbe ameenda kule, ameenda kwa shetani. Leta funguo, unazofunga watu wangu, leta. Nishashangiliza kule juu, leta. Shetani akatetemeka, akaachia ufunguo, akampatia mfalme wa falme. Na hiyo kazi aliifanya siku tatu akiwa kule.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Aliporudi alirudi na ushindi. Ndio maana akasema nimepewa mamlaka yote, nimeshinda duniani, utashinda.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Utashinda kwa jina la Yesu. Pokea ushindi kwa damu.
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula.
Basi ishia hapo, ishia hapo. Anasema basi mtu asiwahukumu. Yeyote anayekuhukumu atakutana na damu ya Yesu.
Yes.
Amen. Yes.
Sema tena amen.
Amen.
Ndio maana watakaopata neema siku ya Ijumaa kwenye mkesha, kuna maombi tutayafanya.
Amen. Yes.
Haiwezekani mwaka jana ulipita tatizo lile lile, mwaka huu tena umepita tatizo hilo hilo, na mwaka kesho tena.
Ndio.
Hapana. Uwe kama huyo dada akasema yatosha, nitamwambia baba.
Yes. Ndio.
Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Amen.
Ijumaa ndio tumwambie baba.
Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Amen.
Yaani kila siku anaushtaki jogoo, anakwambia jogoo unatetemeka. Jogoo. Jamani, jogoo unatetemeka. Unashtakiwa.
Hati ya mashtaka. Ndio maana nikasema hiki chombo, Ndio maana hiyo siku ya Ijumaa utakuja umeandika hata hayo mahitaji. Sema tena amen.
Amen.
Tutaandika mahitaji 12 kuanzia Januari mpaka Disemba mwaka 2024. Sema tena amen.
Amen.
Tutaleta mahakamani. Sema amina. Some tena Warumi 8:1. Hebu sikia hili andiko. Nataka tupate muda wa kuomba. Warumi 8.